Majina naitwa Loveness Kileo, afisa TEHAMA wa Chama Kikuu cha Ushirika wa Akiba na Mikopo Tanzania. Miongoni mwa huduma zinazotolewa na SCCULT ni huduma ya TEHAMA. Na ndani ya miaka hii miwili katika huduma hii ya TEHAMA kuna mengi mazuri tumefanikiwa kuyafanya. Tumeboresha tovuti zetu kurahisisha upatikanaji wa taarifa mbalimbali kwa vyama wanachama na hata vile ambavyo sio wanachama. Sambamba na hilo, tumefungua kurasa za mitandao ya kijamii ambao tunatoa habari mbalimbali za kuhabarisha jamii. Pia tulifanikiwa kutembelea vyama vya mikoa mbalimbali ambavyo ni wanachama wa chama kikuu, lakini hata wale ambao sio wanachama wa chama kikuu, kutoa elimu na ushauri wa kitehama. Kutokana pia na huduma ya SACCOS kukopeshana inayoitwa CFF, Central Financing Facility, tulionelea kuna umuhimu wa kuwa na mfumo wa kitehama utakaoweza kurahisisha zoezi hili. Kwa hiyo tumefanikiwa kuwa na mfumo unaitwa SCCULT Information Management System. Mfumo huu una maeneo matatu, ambayo eneo la kwanza ni usajili wa mwanachama, eneo la pili mwanachama anaweza akaomba mkopo, lakini eneo la tatu mwanachama anaweza akafanya marejesho ya mkopo wake pindi anapokuwa amefanikiwa kupata mkopo. Kufuatia sheria mpya ya huduma ndogo za kifedha ya mwaka 2018 na kanuni zake za mwaka 2019 imevielekeza vyama vyote vya ushirika wa akiba na mikopo kuwa na mfumo wa usimamizi. Kutokea hapo, chama kikuu tukaona kuna umuhimu wa kuingilia kati na kuvisaidia vyama ni jinsi gani watapata au jinsi gani watawafikia watoa huduma hawa. Tukaonelea tuanze na watoa huduma ambao wamepata kibali katika ofisi ya mrajisi. Chama kikuu ikaandaa kikao kazi, ikakutanisha watoa huduma wote hawa na kuwafanyia tathmini. Lengo likiwa
kutathmini utendaji kazi wa mfumo na mtoa huduma huu kama taasisi. Sambamba na hilo, tulitamani kupima ubora, usalama na uendelevu wa mifumo hii ya kielektroniki.
Lakini pia kuweza kuangalia ni watoa huduma gani inaweza kushirikiana nao kwa sasa ili kuweza kupeleka huduma ya mifumo kwa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, huku vyama vikiendelea kusubiri mfumo utakaokuja wa chama kikuu.
Tulifanikiwa pia kuandaa nyaraka ya mahitaji ya msingi ya mifumo hii ya usimamizi, ambayo nyaraka hii ina lengo la kusaidia chama pindi anapokuwa anataka kutafuta mfumo sahihi wa TEHAMA, lakini pia inamsaidia mtoa huduma pindi anapokuwa anaiandaa mifumo hii kujua ni vitu gani vya msingi vya kuhakikisha mfumo wake unavyo.
Na hayo tulifanikiwa pia kuzungumza na wadau mbalimbali ikiwemo Tume ya Maendeleo ya Ushirika, lakini pia Benki Kuu, ambao wote ni wasimamizi wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo Tanzania. Tuliweza kuangalia ni jinsi gani kwa pamoja tunaweza tukavisaidia vyama vya ushirika wa akiba na mikopo hususan kwenye upande wa TEHAMA. Nipende kuendelea kuhamasisha kutumia huduma za SCCULT kwa wewe ambaye ni mwanachama na hata kwa wewe ambaye sio mwanachama, nipende kukukaribisha kujiunga na SCCULT. Kuna faida nyingi za kuwa katika chama mwamvuli. Karibuni sana.